Zifahamu fukwe bora za bahari duniani kwa mwaka 2023. Fukwe ya bahari ya Baía do Saco huko Fernando de Noronha nchini Brazil imetangazwa kuwa fukwe bora ya bahari duniani kwa mwaka 2023 kulingana na mtandao wa utalii wa TripAdvisor. Fukwe nyingine nne katika eneo la Amerika ya Kusini ni pamoja na Varadero huko Cuba, Manuel Antonio huko Costa Rica, Ipanema huko Rio de Janeiro pamoja na Playa Norte huko Mexico, pamoja na fukwe nyingine nyingi kadha wa kadha katika eneo la Caribbean zimeingia kwenye orodha ya 25 bora zaidi duniani iliyochapishwa kwa mwaka huu. Orodha hiyo ya kila mwaka TripAdvisor inazingatia wingi na ubora pia pamoja na uhakiki na ukadiriaji uliotolewa na watalii kati ya Januari 1 mpaka Disemba 31. Uteuzi huo ulifanywa kutoka kwa makumi ya mamilioni ya maoni ambayo yaliwasilishwa na mamilioni ya wasafiri wa kimataifa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita ili kubaini fuo ambazo zinapendwa sana na watalii mwaka huu. Ulijumuisha pia mabara ya Amerika, Afrika, Ulaya, Asia pamoja na Pasifiki ya Kusini. Fukwe maarufu hutoa kila kitu kwa kila aina ya mgeni, kutoka jua hadi wale wanaotafuta kujitosa katika asili. Mchanga wa dhahabu, ukanda wa pwani wenye miamba na maji ya bluu ya fuele. Fukwe zilizoshinda mwaka huu ni kipenzi cha watalii kwa kufanya kila kitu kutoka kulala katika mchanga hadi ujio wa chini ya maji. Ni jinsi tovuti inaelezea vigezo ambavyo vilizingatiwa. Ni nini ambacho kinafanywa na Baía do Saco kuwa maalum? TripAdvisor inautaja ufukwe wa bahari wa Baía do Saco kama ufuo mzuri wa mbali ambao unaweza kufikiwa tu kwa kushuka ngazi zilizopo katika mawe. Mwamba uliopo kando kando ya ufukwe huo utakufurahisha. Maporomoko ya ajabu yatakutoa pumzi. Kwa upande wake, chapisho la kitalii la Lonely Planet linasema kwamba Baía do Saco ni sehemu ya mchanga yenye kuvutia zaidi kwenye kisiwa cha Fuo Nzuri. Ufukwe huo upo katika visiwa vya Fernando de Noronha, karibu kilomita 350 kutoka pwani ya Brazil, ambayo unaweza kufikiwa kwa mashua ama ndege. Bado unachukuliwa kuwa kivutio cha watalii tu kwa watu wachache kwa kuzingatia ugumu pamoja na ufikiaji. Hata hivyo, idadi ya watalii wanaotembelea visiwa vya Fernando de Noronha imekuwa ikiongezeka. Mnamo 2022, rekodi ya idadi ya watalii waliotembelea visiwa hivyo ilivunjwa ikiwa ni asilimia 30 ya watalii zaidi ya mwaka uliopita. Kwenye TripAdvisor kuna maoni zaidi ya 8,700 kutoka kwa watumiaji wa internet kuhusu Baía do Saco. Ufuo huo ni wa kustaajabisha, muonekano wake pia, maji na viumbe vya baharini unapofika ni vya ajabu, lakini wengi hawakubaliani. Saco inakatisha tamaa, kwani kila mtu amesema ni ufuo bora zaidi duniani na umejaa watu. Mtalii mwingine pia aliandika maoni yake. Fuo za Caribbean zinashikilia nafasi ya tatu kati ya 10 bora kwenye orodha ya 2023. Ufukwe wa Eagle wa Aruba umeshika nafasi ya pili. Ufukwe wa visiwa vya Turks na Caicos Grace Bay inashika nafasi ya tano na ufukwe wa Diamond unashika nafasi ya sita, unashika nafasi ya tisa kutoka Varadero huko Cuba. Varadero inaelezewa na mtumiaji mmoja kama postcard perfect. Maji ni bluu ya ndani zaidi ambayo nimewahi kuona na mchanga kama unga mweupe. Mwaka jana Varadero iliorodheshwa kwenye ya pili duniani. Katika Amerika ya Kusini, fukwe za Manuel Antonio huko Costa Rica pia zijitokeza kutokana na mawimbi yao machache yanayoelea. Ile ya Ipanema, safari ya kwenda Rio de Janeiro haikamiliki bila ufuo huo, na pwani ya kaskazini huko Mexico ambayo ndio kiini cha paradiso. Sio tu mchanga wa kitropiki ulioingia kwenye orodha ya watalii, bali pia maeneo ambayo yanaweza kuchukuliwa kuwa ya kutisha zaidi kama vile ufuo wa Reynisfjara huko Iceland na mapango yake, nguzo za basalt na mchanga mweusi zilisajiliwa kati ya bora zaidi. Unahisi kama umenaswa katika ndoto. Mahali hapo patakufanya usahau kuhusu wakati. Ilikuwa mojawapo ya maoni kuhusu ufuo huu ambao ulishika nafasi ya nne. Mbali na Reynisfjara, fuo zingine zilizochaguliwa barani Ulaya ni pamoja na Praia de Falesha huko Ojos de Agua, Ureno Spiaggia de Coling huko Sicily, Italia, pamoja na La Concha huko Muro, Hispania. Lakini kubwa zaidi pia ni kuhusu kisiwa cha Nungwi. Zanzibar ikiwa katika pwani ya mashariki ya Afrika inajivunia historia yake ya kupendeza kama kituo muhimu cha kibiashara wakati wa biashara ya viungo ya karne ya 16 hadi 17. Kisiwa cha Tanzania bado kinajivunia uzalishaji wake wa viungo kama vile karafuu, mdarasini, iliki na vingine vingi, lakini pia kimekuwa kivutio kinachokuja kwa kasi zaidi kwa wasafiri wa pwani. Miongoni mwa orodha hii ni fukwe maarufu ya Nungwi huko Zanzibar. Ufukwe wa Nungwi ulio katika nchi ya kaskazini magharibi ya kisiwa ni nyumbani kwa mchanga mweupe wa unga, maji ya samawati ya fuele pamoja na mimea na wanyama wa kigeni. Ni eneo la kuvutia pia kwa watalii, hasa mandhari yake ya kuvutia wakati wa machweo. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe chaneli yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Na kwa ambaye hakufuatilia tamthilia ya Maji ya Shingo, basi bonyeza alama ya kengele, subscribe chaneli yetu, Upate kufuatilia series nzuri ya Maji ya Shingo yenye hadithi nzuri sana ya maisha.